Soka mkoani Mbeya MREFA kimeanza kutoa mafunzo ya walimu wa mchezo huo, mafunzo ambayo yatawawezesha wahitimu kuwa wakufunzi wa kimataifa kwa kupata leseni ya daraja C linalotambuliwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Mafunzo hayo ya majuma mawili ni utekelezaji wa mkakati wa CAF katika kuhakikisha walimu wa soka katika nchi wanachama wanakuwa na viwango sawa vya ufundishaji wa soka kitaalamu. Sports Lady Amina Saida na taarifa zaidi kutoka kule Mbeya.
Hii ni kozi ambayo inatambulika na CAF na ndio maana ameletwa mkufunzi wa CAF kuendesha hiyo kozi.
Mafunzo haya yatakayoendeshwa kwa muda wa saa 120 katika majuma mawili yapo chini ya mkufunzi wa kimataifa Kidao Wilfred, ambaye amesema kumalizika kwa mafunzo hayo kutasaidia kuboresha soka la Tanzania, na hii ni kulingana na mabadiliko ya mbinu mpya za ufundishaji wa soka. Amesema licha ya soka la Tanzania kuwa na changamoto kadhaa, lakini walimu wanapaswa kutambua dhamana walionayo katika kuukuza mchezo huo kwa kujiendeleza kitaaluma kila inapobidi.
Kwa ndo maana ya kuziheshimu hizi leseni, na ni mfumo ambao sasa hivi ndio utakuwa unatambulika rasmi kwenye kuzisimamia hizi timu za taifa pamoja na timu za ligi kuu.
Kwa mujibu wa katibu wa chama cha soka mkoani Mbeya Harubu Suleiman, mafunzo hayo ambayo yanaendeshwa kwa mara ya kwanza mkoani Mbeya yanawashirikisha walimu 25 kati ya walimu zaidi ya 45 wanaostahili.
Kwa hiyo ni moja ya mipango ya chama cha mpira mkoa wa Mbeya kuona kwamba tunaboresha soka letu la mkoa wa Mbeya. So tutapata walimu ambao wataenda kusaidia katika vijana katika timu zetu za madaraja mbalimbali na ikiwemo madaraja ya juu kama ambavyo mtawaona baadaye washiriki ni walimu wengine wa timu mbalimbali shule.
Hawa ni baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo.
Vijijini au kwenye baadhi ya maeneo ambayo tunatoka, watu walio wengi sheria hizi mpya mpya hawazijui, na utakuta mtu anafika pale kijijini anajiita mimi kocha, lakini yeye hana cheti chochote. Yeye anasema mimi kocha. Sasa kumwambia sasa mwenzangu, wewe ni kocha, una kocha katika daraja lipi? Basi wataanza kujiumauma, anasema mimi ni kocha tu, unajua nimecheza mpira siku nyingi.
Tumefurahi chama cha mpira mkoa wa Mbeya MREFA kuleta kozi kwa sababu wanastahili sifa hiyo, kwa sababu katika mikoa yote ilikuwa haijafanyika kozi hii, na kikubwa katibu wa chama cha mpira na viongozi wengine wote wanastahili pongezi, kwa sababu makocha wako wengi sana Mbeya, lakini makocha wengi wa Mbeya hapa wana intermediate na preliminary. Sasa kupata klasi C, alo, viongozi wa mkoa wa Mbeya wanastahili pongezi.
Washiriki wa mafunzo haya ni wale waliowahi kupata mafunzo ya ngazi ya awali na kati. Sports Lady Amina Saidi, Star TV, Mbeya.
Timu 8 zimethibitisha kushiriki michuano ya Mapinduzi Cup inayo